Three, start.
Kwa majina ni Kamau Wa Kisumu. Mimi niko na huzuni juu hapa maisha yangu iko hatarini. Saa hizi napigiwa simu juu kusema ukweli wangu, nilienda State House na ile pikipiki nilikuwa nafaa kupewa, nilipigwa nayo picha, nikaambiwa niende kwa gate na sikuwahi pata hiyo pikipiki hadi leo. Rais na alituonyesha venye pikipiki ziko, tukaenda tukaona pikipiki, mimi nikapewa kifunguo ya pikipiki, nikapigwa nayo picha na pikipiki yangu sijaipata hadi leo. So saa hizi napigiwa simu, kuna private number amenipigia simu mara mbili. Ya kwanza sikushika, ya pili akaniambia, wewe kijana, chagua vitu tatu kwa maisha yako. Ya kwanza sema ulipewa pikipiki. Ya pili sema haukuenda State House kama unataka usaidike, na kama huwezi sema hizo vitu, na ya tatu tutakukujia. Mimi naambia serikali hivi, hakuna mahali nimeharibu jina ya rais. Mimi mwenye nilikuwa nakufa na yeye ni Karen Nyamu. Karen Nyamu ndiye aliandika jina yangu. Karen Nyamu ndiye aliandikisha ID yangu. Karen Nyamu ndiye alinipea hadi logo yenye naingia nayo State House. Nikapigwa picha juu ya Karen Nyamu. Nikajua maisha yangu inaenda kubadilika juu ya huyu Karen Nyamu. Na mimi sijapata haki yangu hadi leo. Sasa hiki tunapata kwa maisha yangu ni vitisho. Mimi sasa nisiposema nilipewa pikipiki wananikujia. Wananikujia wananipeleka wapi? Mimi naambia rais, mimi kitu napitia saa hizi, hata nini nikitembea I'm insecure. Naona maisha yangu iko hatarini. Maisha yangu mimi siko safe. Mimi naye wasinifanyie kenye walifanyia wakina Ojwang. Nakuja na sikwa, alafu nasema nimeenda kujiua peke yangu. Juu saa hizi nalia na wale wa Kenya viongozi wamenyamaza na wanaona kitu mimi napitia. Na hiyo kitu ukweli yangu ilibidi jana mapikipiki zililetwa Jacaranda. Na mapikipiki zenye zililetwa Jacaranda, sikuona mtu wa Jacaranda hata moja mwenye ako na pikipiki. Hakuna. Pikipiki naye zililetwa mingi, wanasema hawa ni wenye walipata pikipiki. Mimi naye yangu iko wapi? Juu mimi nilikuwa jina yangu ilikuwa kwa list ya pikipiki, mimi nilikuwa nafaa kupewa pikipiki yangu. Hao watu wa Jacaranda wote wenye sasa hivi wanatoa clip ati walipewa pikipiki, hakuna hata mtu wa Jacaranda moja mwenye alipata pikipiki. Mimi ndo nilikuwa nafaa kupata. Juu mimi waliandika jina yangu, wakanipromise wanaenda kunipea pikipiki yangu. After kutumia jina yangu, kutumia ID yangu, sasa hii ni vitisho, maisha yangu sasa iko hatarini. Mimi naambia serikali hivi, sina ubaya na serikali na tena sina ubaya na rais wetu, na sijaongea vibaya kuhusu rais wetu, sijaongea vibaya kuhusu mtu yeyote, ila mwenye nakufa nayo ni Karen Nyamu. Amekataza kupata haki yangu ya pikipiki mwenye nilishapewa, nimepiga nayo picha, nikatoa ID yangu, wakarekodi kila kitu, alafu saa hizi nikiongea nipate haki yangu, vitisho inaniambia ati nitakujiwa. Sijakataa kukuja, mtanikujia, bora mimi ujumbe yangu imefika. Mlinipiga picha na mkunipea kitu, na kama mnaweza angalia hata kwa system, hakuna hata shilingi moja yenu yenye mlinipea, hakuna hata shilingi moja. Na mimi wakati niliingia State House nilijua nimeingia State House maisha yangu ibadilike. Nakwambia rais, tafadhali nifanyie jambo yangu nipate haki yangu, nipate haki yangu. Maybe wewe pia kama rais haujui kitu inaendelea. Mwenye nakufa nayo tu ni Karen Nyamu, amenikataza nisipate haki yangu. Ule mwenye ako kwa serikali anasimama na mimi, si kusimama na mimi ni kukuja kunichukua, naambiwa tutakukujia. Sina ubaya, mimi sina security nyingine kama si Mungu. Mtanikujia. Kukuja mtanikujia. Juu hata mimi maisha yangu iko hatarini sasa hivi, niko na hii Bible ile ndogo ile asili natembea nayo hapo kwa mfuko. Juu mimi najua naweza kufa anytime. Sasa hii natembea tu na Biblia, maisha ishanilemea. Serikali tafadhali, kama namalizia William Samoei Ruto na ule mtu yeyote ya serikali na ule mtu yeyote ambaye anaweza guza anaweza soma na mimi nipate haki yangu, tafadhali mimi hata namba yangu this time round nitaweka nipate namba yangu. Asanteni sana na Mungu awabariki.